Nzuri na afya njema. Jambo jema kabisa kukutana na M15 TV ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa. Kama ulipozungumza awali toka tamasha, japokuwa umesema matamasha, lakini tamasha kwa sababu siku zote naamini huwezi ukashindanisha mbio, mtu wa mbele anatakiwa awe Arusha, mtu wa pili awe Dar es Salaam, alafu unafyatua mbio watu kwenda Kenya, mmoja awe mshindi. Huyu mmoja utakuwa unamuonea.
We, kwani haiwezekani?
Kitu ambacho hakiwezekani. Sisi tuna tamasha la 16.
Ndio.
La 16. Hesabu moja mbili vidole hivi 10 ongeza 5 alafu jumlisha na moja. 16.
Alafu
Huwezi kufananisha na hawa. Huwezi.
ambao wao wana mangapi?
Na sita. 16 toa 6.
10. Parefu.
Tumetangulia. Na ndio maana kila jambo unaona tofauti. Watu wanazungumza, watu wanasema mambo mengi. Lakini kimsingi wanawakosea kwenda kuwasema. Kwa namna ambao wao udogo wao kwa kile ambacho walichofanya wanafanana.
Si ndo tumeanza sasa nakusubiria wewe. Sio? Dakika ya pili.
Udogo wao na walichofanya wanafanana. Kwa hiyo kwenda kuwasema ni kutafuta dhambi na kuwakosea. Na ukitaka kujua maneno yangu nenda kapime mzani haya. Nenda kapime tamasha la Simba Sports. Nenda. Na nenda kapime kitamasha cha hawa. Maana unapoandika kuna tamasha na kitamasha ni lugha mbili, ni maneno mawili tofauti.
Kwani kulikuwa kuna tofauti gani?
Tamasha ni kubwa, kitamasha kidogo.
Amenichekesha sana mwanangu
Tamasha linakuwa na mpangilio, kitamasha kinakuwa na mvurugano ambacho hakina mpangilio.
Mbona kama sawa tu mimi nilikuwa naona.
Macho yako na mitazamo yako, na nina wasiwasi yawezekana ulikwenda kwenye kitamasha ukwenda kwenye tamasha.
Yote nilikuwepo.
Na kama ulikwenda yote, basi mama jitafakari huko sawa sawa.
Na inaonekana mlizidiwa bwana. Wenzenu walijaza mpaka Uhuru.
Nenda kaangalie. Unajua kuna vitu vingine sitaki kuviongelea. Ni vitu vya ajabu sana. Kwanza sitaki kufananisha uwanja wa Uhuru nani alianza kujaza na uwanja Benjamin Mkapa nani alianza kujaza. Leo tuiombe wizara iingilie kati tuulizie hii uwanja Benjamin Mkapa tiketi zinazouzwa furu elfu ngapi? 60,000. Na wao kwa maelezo yao walitangaza kabla ya siku mbili, walisema kwamba tiketi full out zimekwisha. Hawa waliokwenda kujaza uwanja wa Uhuru wametoka wapi? Walikuwa hawana masikio? Walikuwa hawaoni?
Walikosa tiketi.
Kama walikosa tiketi kilicholeta nini aliyokuwa tiketi imeshatangazwa? Watu waambie watu wenye akili walitoka wapi hawa?
Aha.
Kwa sababu kama uliwaambia watu tiketi zimekwisha, nanyi waandishi wa habari mkafanya kazi yenu, ujumbe mkapeleka, hao waliojaa uwanja wa Uhuru walitoka wapi? Walikuwa hawana masikio? Maana yake hakusikia. Walikuwa hawana macho, maana yake hakuingia kwenye YouTube online zenu, hakuingia kwenye M15, hakuingia. Mnadanganya watu.
Kumbe kulikuwa na kitu behind eh?
Mnadanganya watu. Na ndio maana nimekaa kimya, sikutaka kusema. Hawa wamepeleka mpaka TV.
Kabisa. Waliokuwa Uhuru wametumia skrini ile kubwa.
Skrini ilitayarishwa. Maana yake walijua kwamba kuna watu wanakuja uwanja wa Uhuru, walijua.
Walisema lakini ukijaa tunahamia pale.
Waliingia bure na hela.
Hapo sasa
Unawaambiaje watu ukijali ya kuwa mnajua uwanja huu unajaa watu 60,000?
kuna maswali mengi eh?
Sisi kwetu nimezaliwa katika mkoa wa Pwani, siku zote tunasema kwenye kitongoji cha Mkugilo. Moja ya nembo ya nyumbani kwetu sisi, kwenye mlango wetu kuna neno pale limeandikwa mjinga huamini kila neno. Yaani wewe memo ukipata bahati siku kaenda kijijini kwetu Mkugilo, usiulize kwa kina Kisugu wapi. Wewe kazi yako tafuta nyumba tu milangoni mle. Ukikuta nyumba imeandikwa mjinga huamini kila neno, ndio nyumba yetu sisi.
Jua nimefika. Kuna kwenu. Kuna balaa.
Sasa memo, kuna vitu vingi vya kujiuliza. Lakini mimi nasema sio wakati wake.
Wa kujiuliza au?
Kuzungumzia hawa ni kupata dhambi.
Oho.
Na ndio maana ile aibu kuna watu waliona wakaamua kujificha, wakaenda kukaa kwenye ubivani ya Azamu ili aibu wasiipate. We msemaji wa timu ulimuona?
Binafsi sikumuona.
Mbona unajikuna?
Nawashwa.
Ukugusa? Wewe unaamini msemaji ambaye aliyepambana kujaza uwanja wa watu 60,000 kwenye sherehe halisi asionekane?
Na ni lazima aonekane.
Kazi ta media mbili tukaenda kuzungumza nazo Tabata. Wewe hujui hilo?
Kweli.
Mlifanya naye interview?
Niliona video yake akiwa Uhuru.
Mlifanya naye interview?
Hapana.
Nyie M15 hamkuwepo?
Tulikuwepo.
Interview kaenda kufanyia Tabata na redio zake.
Kila Kisugu. Lakini kiufupi yalifaana yote.
Haikufana moja.
Ila lenu lilifana.
Utaratibu ulikosewa.
Ndio maana watu
Protokali haikusimama.
Kisugu, watu ndio walikuwa wanauliza sasa. Kwani kuna muda ambao rasmi kwamba tamasha linaanza muda fulani linaisha muda fulani?
Jambo unajua, ngoja nikwambie Memo, umenikumbusha kitu kimoja niseme. Duniani ukitaka kufanikiwa, mambo ya mawili, moja lishike. Moja, ukitaka kufanikiwa katika dunia nendana na muda.
Ndio.
Na ndio maana hata dini ya Kiislamu unaendana na muda. Ili ukitaka kupata thawabu nyingi, nenda na jamaa. Jamaa inaswalia saa ngapi? Saa 7. Ukienda saa 7:30 maana yake umepishana nini?
Muda.
Misa kuna zaidi ya misa mbili au tatu, sio? Kuna misa inaanza saa 12 kamili sijui asubuhi. Ukiendana na muda, ukichelewa na muda, ukipishana nayo utakuwa umewahi. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika maisha nendana na muda, na ukitaka kufeli katika maisha pishana na muda.
Kwa hiyo wao walikuwa nje ya muda. Walisema wanamaliza saa ngapi kwani?
Wanajua wenyewe.
Sasa mbona mnasema walikuwa
Nasema wanajua wao wenyewe. Maelezo wanasema wao wameendana na nini?
na muda.
Muda. Siku zote katika maisha huwa wanasema kila siku kuna akili na kuna ufahamu.
Na walikuwa lengo lao walikuwa wakeshe. Ndio.
Viumbe vyote duniani ulivyoviona Mungu kavipa akili, mpaka kuku ana akili, na ndio maana ikifika jioni saa 12 kuku anajua wapi nataka kwenda kulala. Lakini Mungu baada ya kumpa kila kiumbe akili, Mungu akatoa ofa ya ufahamu ambayo hiyo kuku hakupewa, na wanadamu wachache akina Kisugu ndio tumepewa ufahamu wa kutafakari jambo kwamba hili limekwenda kwa usahihi au hili alikwenda kwa usahihi.
Nataka uniambie kuhusiana na tamasha lenu la Simba. Mpaka tulikuwa tunazungumza.
The big tamasha ile, the big tamasha, tamasha kubwa.
Ulienjoy.
Ndio tamasha ambalo mimi nafikiri kwa sasa katika bara la Afrika hakuna tamasha lingine ambalo linaweza katika michezo kufanya. Kila kitu kilikwenda kwa muda. Waandishi wa habari mlienjoy. Mimi najua kwenye tamasha lile la nini mwenyewe mnasema? Wana nani mnaita?
Kilele cha wananchi.
Kilele cha wananchi. Waandishi wa habari wote nyinyi mlikaa kwenye mabenchi. Mlipewa viti. Mbona msemi?
Wewe umejuaje? Zimekufikia na hizo Kisugu?
Kama kuna bisha aje mwandishi wa habari yote onyeshe kidole aseme mimi nilipewa kiti ya kukaa. Hamkusimama kama vile labda mnaimba gwaride. Kwenye tamasha linaona kisasa hamkukaa kwenye viti. Simba Day. Hamkukaa. M15 mbona kwa waoga? Au mnaogopa sasa hivi mnabaguliwa, simu zinapigwa kwa media mbili tatu mnaitwa. Mnaogopa kusema kweli na wenyewe? Semeni. Ili Watanzania wajue kwamba kwenye tamasha lao waandishi wa habari mlisimama kama vile labda mnacheza nini? Gwaride. Wewe jaribu kufikiria tamasha lile limeanza sijui saa 4 saa 5. Huyu nani mnamuita nyuma ya kamera, mnamuita nani?
John.
John kasimama na kamera yake toka saa 5 mpaka saa 7 ya usiku. Mmeenda kumweka kwenye benchi huyu. Waandishi nyinyi msemi. Mnaogopa nini? Nyinyi mna haki zenu za msingi. Mlipewa viti?
Mimi nashangaa umejuaje?
Memo. Najua.
Umezitoa wapi Kisugu?
Nadanganya.
Ulikuwa unatuchora tu.
Nadanganya. Mimi nikaa sema na kuoneni mnasinzia. Johnson anakaa na kamera yake, picha nyingine zinampita. Jambo la kwanza lilisisitizwa sehemu maalum ambazo waandishi wa habari watakakokaa. Leo jaribuni kufikiria shirikisho la mpira barani Afrika CAF wanatoa onyo, wanatoa angalizo kwa klabu ya Simba kuhusu waandishi wa habari. Na nyinyi waandishi wa habari mliona, baadhi yenu mlikuwa mashahidi kwa African Football League namna ambavyo mlivyopewa thamani kubwa. Lakini leo waandishi wa habari mmekwenda kusimamishwa kwenye mabenchi, mmesimama kama Mungu ibariki vile, mmesimama kama mnavaa gwaride hamsemi. Si mmekuja kunioji mimi niseme, nasema waandishi wa habari nyinyi mmesimamishwa kwenye benchi, kataeni.
Mimi nataka uzungumzie sasa kuhusiana na mchezo husika wa Simba Day.
Hili ulitaki. Na picha zenu zote nyinyi mnavyo katika group zote, online TV zote nazo.
Nimezisambaza.
Nimeziweka kwenye simu. Lakini haya nyinyi mnayataka
Sisi tena.
na mtaendelea kuyapata.
Tuambie kuhusiana na mchezo Kisugu.
Mchezo ulikuwa mzuri. Wana Simba tumefurahi, wana Simba tumeenjoy.
Tumemwona Mutare SGR, tumemwona Air Tanzania au Airbus barua. Walikuwa wanasema mnasema tu timu mmeiona, sasa Watanzania timu wameiona.